Barabara kabisa. Kama kawaida, siku ya Jumatano tuna makala ya teknolojia. Kituo cha data nchini Kenya kiitwacho Ubunifu Center kilichojengwa katika mji wa teknolojia maarufu kama Konza Technocity ambacho ujenzi wake unaendelea kimefunguliwa rasmi. Ujenzi wa mji huo ulio nje kidogo ya mji mkuu Nairobi ulianza tena mapema mwaka huu baada ya kusitishwa kwa miezi kadhaa kwa sababu ya janga la korona. Utakapokamilika, mji huo utagharimu dola za Marekani bilioni 14.5. Na mpisha ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muridhi atusimulie zaidi.
Baada ya takriban mwaka mmoja wa hali ya sintofahamu kuhusu mustakabali wa moja ya miradi mikubwa zaidi barani Afrika, Konza Techno City, ambao pia umepewa jina la Silicon Savannah, hatimaye ujenzi wake ulianza tena mapema mwaka huu na jengo kuu la kuratibu mradi huu tayari limekamilika. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alikuwa mmoja wa wageni walioalikwa kwenye hafla ya uzinduzi wa jengo hilo na pia ufunguzi wa kituo cha kisasa cha data ambacho tayari kimeanza kutumika.
This will be the model on which the future of Kenya shall be built.
Mradi huu utakuwa mfano ambao mustakabali wa Kenya utajengwa.
So in conclusion, let me reiterate, the journey towards becoming an industrialized middle-income country is well on course, and we,
Safari ya Kenya kuelekea kuwa nchi iliyostawi kiviwanda na kipato cha wastani inaelekea kwenye mkondo wake, na ninaamini kwa dhati kwamba tuko karibu kushuhudia mabadiliko makubwa.
on the brink.
Mradi huu wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 14.5 upo chini ya mpango wa Wizara ya Habari na Mawasiliano na unatarajiwa kujumuisha bustani, makazi na majengo ya kibiashara na kijamii, na ni mradi katika ruwaza ya maendeleo ya Kenya kufikia mwaka wa 2030. Kwa mujibu wa serikali, unalenga kuimarisha maisha kwa taifa nzima na kulifanya kuwa na ushindani duniani ifikapo mwaka huo wa 2030. Mji huo unatarajiwa kutegemea sana teknolojia ya kisasa, hususan ile ya habari na mawasiliano, na umevutia wawekezaji mbalimbali wa kimataifa. Kenyatta aliahidi kurejea wiki chache zijazo kuzindua kituo cha sayansi na teknolojia ambacho alisema kitakuwa cha kipekee.
Within the next few weeks, we will be back here to groundbreak on the most modern science and technology university on the African continent.
Wakati mradi huu ulizinduliwa mnamo mwaka 2013, ilielezwa kwamba ungechukua takriban miaka 20 kukamilika na kwamba ungebadili sura ya Kenya kuwa kitovu cha kwanza barani Afrika cha teknolojia ya habari na mawasiliano. Kenyatta ameeleza kwamba ujenzi wa mji wa Konza City utasaidia kuimarisha uchumi wa Kenya kwa kiasi kikubwa, ukinuia kuendeleza viwanda vya huduma ya teknolojia na mfumo wa kupata biashara kutoka nchi za nje. Bwawa kubwa linaloendelea kujengwa karibu na mji wa Konza Techno liitwalo Thwake linatarajiwa kuwa chanzo cha maji cha mradi huo ambao awali wadadisi walieleza wasiwasi wa uthabiti wake kutokana na ukweli kwamba uko katika eneo ambalo mara kwa mara hukumbwa na kiangazi. Pamoja na kutengewa kiasi kikubwa cha fedha katika makadirio ya mwaka huu ya matumizi ya fedha za serikali, mradi huo pia unategemea pakubwa ufadhili wa taasisi za kimataifa. Kivutha Kibwana ni gavana wa moja ya majimbo matatu yatakayofaidika pakubwa na mradi huo.
Tumeelezwa hata hela zimetengwa, tunaendelea vizuri, na hata nilipata nafasi wakati tulienda Korea nikiwa nimetumwa na serikali yako kwenda pia kutafuta pesa huko, na tunajua kwamba this is a success.
Serikali ya Kenya inaeleza kwamba utakapokamilika, mji wa Konza Techno City unatarajiwa kutoa nafasi zaidi ya 100,000 za ajira, hususan kwa vijana ambao watakuwa wamesomea au wanasomea taaluma zinazohusiana na sayansi na teknolojia kufikia mwaka huo wa 2030. Aidha, wachambuzi wanakadiria kwamba mji huu utaimarisha ukuaji wa pato la jumla la nchi kwa takriban 10% katika kipindi cha miaka 10. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.